Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watukufu watazamaji wa chaneli yetu ya Mwaipopo TV, kwa mara nyingine nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya, kunijalia neema kubwa ya Uislamu na kunifanya mimi kuwa Mtanzania. Ni neema kubwa sana. Kuna wengi wapo katika nchi ambazo hazina amani wala usalama. Mimi Mwenyezi Mungu amenijalia kuzaliwa Afrika katika nchi inayoitwa Tanzania, kisima cha amani. Sikutaka ila Mungu kataka niwe hivyo. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, nataka nizungumze tena kwa mara nyingine na Watanzania. Sisi Waislamu tuna kauli moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, alaaniwe kila mwenye kuamsha fitina iliyolala. Fitina iliyolala maana yake kama kuna jambo liliwahi kutokea nyuma huko kubwa, jambo baya, jambo zito lenye kuleta mtafaruku katika umma, watu wameshasahau lile jambo, alafu anaibuka mtu tena anaanza kulichokoa chokoa, kulisogeza sogeza kwa watu ili watu watofautiane tu bila maslahi yoyote. Hilo ndio kwa lugha ya Kiarabu tunaita fitna. Yaani mtu anaamsha matatizo. Wallahi Mtume anasema laaniwe mwenye kufanya hivyo. Lianze na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, sisi ni umma bora kwa sababu tu tunaamrisha na mema na tunakataza yaliyokuwa mabaya. Umma. Tunaposema umma Muhammadi, kiutawala na kiumma ni watu wote ni umma. Ila kitauhidi ni kwamba wako wengine wamejikataa kwamba sio umma lakini ni umma. Na wao siku ya kiyama Mtume hawatapata fadhila za kumwona Bwana Mtume kwa sababu walikataa, lakini bado ni umma wake. Sawa eh? Sasa ninachosema, tunaposema dini, kazi kubwa ya dini ni kuhakikisha viongozi wa dini wanaamrisha mema katika dunia hii, wanakataza mabaya. Na kazi kubwa ya serikali ni kuhakikisha inalinda usalama wa raia wema na hata wabaya. Na ndio maana hata wale wabaya wako magereza wanalindwa. Usifikiri kule kulindwa ni kwa kuwachukia au kuwalinda. Wanalindwa wengine ni watu wabaya mle na wengine wamo wabaya lakini wamerekebisheka, ila wanalindwa kwa usalama wao. Kwa usalama wao. Sasa nizungumze nukta hii ambayo Bwana Alfrey Polepole amekuwa akitafakariwa na baadhi ya watu wajinga. Mimi naita wajinga. Ujinga sio tusi. Yaani ujinga ni kutokuelewa. Hata mimi ni mjinga kwa nisiyojua. Ambao baadhi ya watu wameona kwamba yule mtu ni mtu mwema sana, ni mtu mwenye uelewa sana, ni mtu mkweli sana. Na nataka mnisikilize wa Tanzania, Polepole ni mtu mbaya, ni adui wa hili taifa. Nakwambieni ukweli, Polepole ni mtu mbaya, ni adui wa hili taifa. Kwa sababu gani? Juzi nilimuona mzee wangu, ndugu yangu katika Tanzania, Rostam Aziz, alisema kweli, japo kwa amemtafakari kwa uongo na yeye. Rostam Aziz alisema Alfred Polepole sio kada wa CCM. Ni kweli sio kada. Ukiwa kada wa CCM au kada wa chama chochote kile, kuna miiko ya kusema. Na ndio maana mkitaka kujua makada, muangalieni mtu kama Freeman Mbowe. Mbowe ni kada wa Chadema. Mbowe ni kada wa Chadema. Kina Kigaia ni makada wa Chadema. Natoa mfano. Wametofautiana na Chadema, hawajawahi kusimama hata siku moja kwenye microphone wakaeleza mabaya ya Chadema au yale mambo yao ya ndani, tulikuwa tunafanyaje, hawajawahi kueleza hata siku moja. Hao ndio makada wameiva. Ni sawa na mtu aliyefundwa Na wazee wake wawili, mama na baba au baba. Kijana wa kiume anataka kuoa, anaweza akapewa maelekezo ya kuishi na ndoa na baba mzazi au shangazi, akamwelekeza, mwanangu, mjukuu wangu, mke anaishi na hivi na hivi na hivi. Si kila jambo unalikuta kwa mkeo unawaeleza rafiki zako. Alafu yule kijana akaja wakatofautiana, yule kijana hawezi kusema aibu za mkewe. Ila mwanaume muhuni mjinga ameoa mkewe akakuta kuna aibu fulani za faragha kwa mkewe, anaanza kutomboka tomboka mitaani, mke wangu yuko hivi na hivi, ndio maana nilimwacha. Huyu ni mwanaume duyuthi, mjinga, bwege kabisa, afai hata kuwa mwanaume, na ni haramu kuyasema madhaifu ya mkeo. Itakuja kuwa kada wa chama kikubwa kama sisi, chama ambacho kimetengeneza dola toka uhuru tuko nacho. Kwa ni dhahiri kwamba Polepole sio kada, ni mwanaharakati. La kwanza, Polepole akaenda mbele, alivyoambiwa hayo amejibu jana, anasema Polepole, wewe Rostam, nyinyi ndio mnaharibu nchi. Na kuna kada mmoja ambaye anamuunga mkono Polepole alisema Rostam halipi kodi. Mimi nikamuuliza, wewe ni TRA? Wewe ni TRA? Na kama Rostam halipi kodi, basi mwenye makosa kulaumiwa ni Polepole, kwa sababu Rostam hakuletwa na Rais Samia. Rostam amerudishwa na ameletwa na akapewa vibali vya biashara na mzee John Magufuli, na Magufuli ndio alikuwa anafungua viwanda vyake vya gesi. Na wakati huo Rais Magufuli yupo, huyu Polepole ndio alikuwa msaidizi wa Rais Magufuli kwenye chama. Sisemi kwamba Magufuli alifanya mabaya. Mimi sina ugomvi na mzee Magufuli, nampenda mzee na mheshimu. Na miss. Alikuwa rais wa nchi hii, kafanya mema na madhaifu anao, lakini siwezi kuongea madhaifu ya rais mimi, ni ujinga tu. Lakini huyo Rostam anayekusema unambomoa, nyinyi ndio mlimuita mkamkaribisha. Kwa kumbe mlimuita mtu asiyelipa kodi. Huoni mpaka mnajisahau wenyewe. Ukiwa muongo sio mwepesi wa kusahau. La kwanza. La pili, Polepole Polepole Polepole, nakuita mara tatu. Utakuja kujua siku moja, badala ya Polepole utaitwa haraka haraka. Nakueleza ukweli. Nataka leo nikueleze kama hujui. Unajiita wewe ni msomi, wewe ni comrade, wewe ulikuwa kindakindaki ndani ya chama. Sawa. Lakini inawezekana ulipata mamlaka yale ukatibu uenezi kwa bahati mbaya. Waangalia kina Nape Nnauye. Nape Nnauye ni kada na babake ni kada. Na Nape amelelewa kwenye misingi ya kichama. Umewahi kumsikia hata siku moja Nape anaeleza migogoro ndani ya chama akatoa aibu zake hadharani? Kwa sababu wana miko ile ya kichama. Wana miko ile ya chama. Polepole unakosea. Narudia, Polepole utakuja kuitwa siku moja haraka haraka. Nataka nikuibie siri hii. Na najua unajua, lakini nakukumbusha. Unapokaa unasema siri za chama kikubwa kama CCM, kimeunda serikali kubwa kama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali ambayo unayoisema ndio iliyokufikisha wewe hapo watu wakakujua. Sababu hakuna ambaye amekujua Polepole zaidi. Hakuna aliyekufikisha hapo zaidi ya CCM na serikali yake. Ndio aliyokufikisha hapo. CCM ndio amekufikisha hapo. Sasa wewe unakuja kuwa unaivua nguo hadharani, viongozi wenzako wanaendesha nchi unawavua, unawachonganisha na raia wao ili watu waone kwamba rais ni mbaya. Lakini nataka nikwambie Polepole, unayepambana naye sasa hivi unapambana na Rais Samia. Na rais ni kuibia siri baba, sio mtu. Rais ni taasisi. Rais ni taasisi. Na unapokuwa rais wa serikali ya Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyo huyo ndo anakuwa mwenyekiti wa CCM. Na huyo huyo ndo amiri jeshi mkuu wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Na huyo rais ndo anateua makamanda wote wa vyombo vyote. Kwa hiyo unapopambana na rais kwa unamsema vibaya, au unasema serikali yake vibaya, au chama chake kilichomwamini kukaa pale unakisema vibaya, ina maana unapambana na hivi vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Ina maana unapambana na mkuu wa majeshi, unapambana na mkurugenzi wa usalama, unapambana na Inspector General of Police IGP, unapambana na kamishna wa uhamiaji na kamishna wa magereza na kamishna wa fire. Haya bwana mkubwa, hao watu wakinyosha kucha zao unaweza kuwakabili?
Kwa sababu hao wamewekwa na rais ili wamsaidie amani, walinde nchi kwa vyovyote, wailinde nchi kwa hali na mali. Wako tayari kusacrifice maisha yao wailinde nchi. Na hao niliowataja wana vijana wa hatari sana. Wana vijana hatari sana, hata uwe chini ya handaki lenye urefu wa dips 2000 watazama na watakutoa. Sasa je, uko tayari kukabiliana nayo mambo? La pili, la tatu, mapambano unayoyalazimisha kupambana kwa sababu wao hawakujibu. Ukiona mtu hakujibu, jua hataki shari na wewe. Kakupima kaona uwezi, yani uwezi. Hakuna unachokisema cha kweli. Amekupima maneno yako hayana athari, hayana madhara, ni maneno pumba, ni matope, ni hovyo. Na ndio maana unaona wako kimya, wanakuangalia tunavyobwabaja, wanakushangaa. Sasa ukiona simba ameloa na mvua, usiseme ni paka, utaumia. Mimi nakuonya kwa nia nzuri tu, acha kuamsha fitina iliyolala. Yaliyopita yamepita. Wewe kama umejiuzuru ubalozi, basi acha. Hivi wewe unayosema kwa akili ya kawaida tu yanaweza kafanya Rais Samia asiwe rais nchi? Wakati rais ameshakubalika na CCM wote wa nchi nzima, wewe peke yako unaweza kumfanya rais akaacha kutawala nchi, Samia asiwe rais nchi kwa maneno yako hayo? Kweli maneno hayo yanaweza kufanya rais asitawale nchi? Uone kwamba unanunua uadui? Uone unalazimisha uadui na watu ambao hawataki shari na wewe? Bibi nakuomba nikwambie, wazungu waliokupa hiyo kazi waambie hii kazi ni ngumu. Hii kazi ni ngumu. Alafu nataka nikwambie ni mtu mjinga sana. Nchi ni yako. Hii nchi ni ya kwako, sio lazima wewe uwe kiongozi. Unaenda unamuingia, mnamwataki mzee wa watu Jakaya Kikwete. Alishajifanyia mambo yake ya uongozi, amemaliza, yuko Msoga anapumzika. Na nayo haki ya kushauri chama chake cha CCM ndio kilichompa urais mpaka amemaliza, na haki ya wakamwita akawashauri, kushauri serikali yake, kwa sababu ndiye ameshaiongoza nchi. Sasa unaenda unamkaa unamvuruga ule mzee wa watu wa nini? Unavuruga watu hivi, mbona huna tafadhila? Tuseme ule ukweli wa Mungu, hivi bila Jakaya wewe ungekuwa hapo? Jakaya ndo kakufikisha hapo. Magufuli amekuona kwa sababu ya Jakaya. Tuseme ukweli wa Mwenyezi Mungu. Rais John Magufuli amekuona wewe kwa sababu ya Jakaya, alikuinua akakupa bunge la katiba. Ni Jakaya. Sasa leo hii wewe unamfanyia hivyo kweli? Hata kama umeona hafai kwako, ungekaa kimya. Kwa hiyo mimi kwa nia nzuri na kwa lengo zuri, na wala sina njaa kama hivyo wanavyokudanganya wajinga wenzako kwamba hiyo njaa, huyo Mwaipopo chawa wa Samia, chawa wa serikali. Mimi siko kwenye uchawa, lakini nao kueleza mtu yoyote mwenye akili, wallahi na hapa atakwambia haya ninayokuambia mimi. Yoyote mwenye akili, labda mtu awe kilaza kabisa, lakini mtu yoyote mwenye akili timamu atakwambia haya ninayoyasema, atakwambia haya ndio yanafaa uyasikilize. Wewe ulikuwa ndani ya chama hicho hicho, yako mabaya ni wewe ulifanya, wewe sio kwamba ulipatia tu katika maisha yako yote ya ukiwa CCM. Hapana. Kuna mambo mengine ulikosea kama binadamu, tena makosa ya wazi, uliwaudhi watu. Kuna watu walipata shida wewe ukiwa katibu mwenezi, walidhalilika, na kuna watu walineemeka ulivyokuwa katibu mwenezi. Na hata hao wenzako kuna watu wananeemeka. Na katika neema sio kwamba watu wote ukipata uongozi serikali itafurahisha watu wote, hapana. Na mimi leo niwaambie Watanzania, watu wengi wanapenda kulaumu tu serikali. Labda niwaambie Watanzania, kazi kubwa ya serikali ni ipi? Unajua kuna watu hapo hata hawajui kazi ya serikali. Watu wanafikiri kazi ya serikali ni kwenda inagawa pesa kwa raia. Hapana. Jambo la kwanza la serikali yoyote duniani, jambo la kwanza ni kulinda usalama wa raia wake. Duniani kokote, kipaumbele cha kwanza ni kuhakikisha serikali inalinda usalama wa raia wake. Na alhamdulillah Tanzania inajitahidi kulinda usalama wa raia. Na amani ipo. Na Tanzania ndio Marekani ya Afrika Mashariki. Ukienda Kenya, Burundi, Rwanda, Uganda, Kongo, Mozambiki, sawa sawa, Zimbabwe, mwenelewa bana, hii Dar es Salaam, Komoro, Sudani ndio Marekani yao. Wakija Dar ndio wamekwenda Marekani. Sasa jambo la kwanza la serikali yoyote duniani, kipaumbele cha kwanza ni kulinda usalama wa raia wake. Hiyo namba moja. Namba mbili ni kuhakikisha serikali inajenga miundombinu ya nchi. Serikali inafanya. Watanzania tuwe wa kweli. Tuwe wa kweli Watanzania, tuache unafiki. Tanzania inafanya, miundombinu imeweka kuanzia Mwanza mpaka tunakwenda boda ya Mozambiki huko kusini. Mtu anakwenda kwa gari ndogo, hata ukiendesha bajaji unafika. Ni miundombinu. Umeme ndio huu. Bwawa la umeme ndio limekwisha. Reli ya mwendokasi ndio tunaambiwa baada ya miaka miwili tutakwenda kwa treni ya umeme mpaka Mwanza, mpaka Kigoma. Sio miundombinu hiyo? Inaturahisishia sisi wanyonge kupeleka nyanya zetu, vitunguu, popote tutakapotaka tunakwenda na tunalindwa, nchi imetulia. Ndio jambo muhimu la nchi. Jambo lingine, kuhakikisha inatengeneza afya kwa raia wake. Alhamdulillah, tumepata uhuru, nchi hii haina chuo kikuu hata kimoja cha afya, hata university moja haina ya masomo mengine. Leo tuna vyuo vikuu chungu mzima, tuna vyuo vya afya chungu mzima, watu wana graduate, tuna madaktari bingwa, mpaka wengine ma general doctor hawana kazi. Mtu anamaliza university ya Muhimbili hana kazi na ni daktari. Utasema tunarudi nyuma. Jambo lingine serikali ambayo inatakiwa ihakikishe imelisimamia ni elimu. Elimu. Leo hii mabara kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6, kidato cha sita. Tanzania mtoto anasoma bure. Labda awe hataki au Mungu akumjalia kuelewa, kwa sababu sio kila anayesoma lazima awe na uelewa kusoma. Kuna mtu anataka kusoma maskini, lakini uelewa hana, Mungu akumjalia. Elimu ni kipaji. Unaona? Hilo ndio jambo la muhimu la serikali. Na serikali inafanya. Sisemi mimi kama nafaidika, lakini hata ule uzalendo wa nchi yangu. Kwa nini nitengeneze uadui na nchi? Kwa nini nitengeneze chuki na nchi yangu? Hata kama nimekosa ubunge, nimekosa uwaziri, ukua mkoa, kwani lazima niwe mimi tu kiongozi? Wakiongozi wengine hawafai? Kwani Tanzania ni yangu tu? Nchi ni yetu wote. Akiongoza John, akiongoza Paulo, akiongoza Abdalla, akiongoza Aisha, ni yetu wote. Anayeongoza mmoja na kutuwakilisha sote. Na mimi niwaeleze Watanzania, tunachotaka sio vyama. Watanzania tunataka maisha bora, sio bora maisha. Na maisha bora, wallahi na hapa na Mungu ni shahidi, serikali inafanya. Labda ile maisha ya kipropaganda ya kisiasa tu kwamba lakini serikali inajitahidi. Jambo lingine serikali ambalo linatakiwa liangalie ni usafiri wa anga na majini, na inafanya. Hiyo meli iliyoko Mwanza imejengwa nani? Sio serikali. Magufuli alikuwa na huyu Rais Samia msaidizi wake, na Kassim Majaliwa huyu waziri wake mkuu, na serikali ni hii hii ya CCM. Hiyo hapo imekwisha meli. Daraja la Mwanza hilo limekwisha. Wasukuma, mlitaka serikali ifanye nini? Jamani, tuwe wa kweli. Mimi sio mwanasiasa, sihitaji cheo chochote cha kisiasa, lakini tufike sehemu tuwe wa kweli. Serikali inafanya. Inafanya. Mimi niliyetembea nchi za Afrika, Tanzania serikali inakwenda mbio. Baada ya miaka 10 Dar es Salaam haitokuwa hii, itakuwa Geneva. Baada ya miaka 10 mbele, usilinganisha Tanzania na Marekani. Marekani wana rais sijui 40 na ngapi, wana miaka zaidi ya 200 au 100 na kitu wamejitawala. Teknolojia yote ya dunia wameiba, wameweka pale. Utalinganisha Tanzania na wazungu? Huwezi kulinganisha na Uingereza. Uingereza imetawala nusu ya dunia, imeiba mali za Waafrika ziko kule, utalingana nao? Kwa ndugu zangu, tunaposema haya mambo, hasa vijana wa Gen Z wa miaka 90 kushuka chini, wale wao ni mdogo. Mtoto anazaliwa anakuta simu, yeye anafikiri mwanzo wa dunia kulikuwa na simu. Hapana, si tumezaliwa tujui simu zikoje, simu ikoje. Mtaa mzima panakuwa mmoja anamiliki yale masimu ya hivi.
Sijui kama mnakumbuka. Mtaa mzima unasafiri unaenda kuomba namba ya ule mwenye simu. Mtaa mzima kunakuwa na simu moja na huyo mtu labda ndio mwenye maisha. Unamwambia mzee, ikipigwa hii simu utakuja kuniita. Leo tumefika kila mtu ana simu. Hata mtoto ana simu, mwanamke ana simu, mjukuu ana simu. Tushukuru neema hii. Japo watu wapumbavu, no, sorry, samahani, nisiseme wapumbavu, nimekosea. Ili wapumbavu walifai, nimekosea. Naomba radhi. Watu wajinga, ukisema hivi matusi. Sasa matusi atakusaidieni nini? Jibuni kwa hoja. Hizo ndio kazi za serikali. Hakuna serikali duniani inaongozwa kwa utashi wa wananchi. Itakuwa sio serikali. Serikali zote duniani haziongozwi kwa utashi wa wananchi, wala hazijengwi kwa utashi wa wananchi. Serikali na mifumo ilishajipangia. Yaani serikali iendeshwe kwa utashi wa wananchi. Mkilala mkiamka mkisema leo tunataka tusilipe kodi, serikali ikubali. Leo tunataka gari zitembee, serikali ikubali. Serikali iendeshwe kivululu tu, ina watu wenye akili na maarifa. Nimeona leo nilisema hilo, kuna watu wajinga wataka kukubaliana polepole. Na mimi nikuonye polepole. Na kuonya. Wallahi utaharibikiwa, acha. Na kuonya kwa kukuheshimu, wewe ni ulikuwa kiongozi wa chama na umekuwa balozi, umeivuliwa ubalozi wako. Hiyo ni laana inaanza kukuambata. Kuna watu umewakwaza ndani ya nchi, walikubeba, unalanika. Wewe ni fitina mkubwa. Lengo lako uone watu wako barabarani, wanamlani rais, wanawalani wastaafu, wanalani serikali. Ndio unachotaka hicho. Kwa sababu unachotaka nini? Wewe umeshajiuzulu haumo, si basi. Kama unataka chama cha upinzani ingia, unadi sera. Unalana, unalanika. Unalanika. Ufai. Sasa nimalize na kusema, hebu naomba kidogo ile mafuta. Nimalize kidogo. Watu wengi wamekuwa wakifanikiwa. Niseme kuna mtu mmoja alikuja hapa juzi, jana. Ndio maana jana mkuna nimerekodi, nilikuwa na wageni wengi sana hapa. Ni Mganda, wametoka Uganda. Kwa kweli ndugu zanguni wa Afrika kwa uchawi tunaongoza. Ni wachawi sana wa Afrika. Yule bwana ametibiwa hospitali zote Uganda, Mungu kamjalia na riziki ya kutosha. Katibiwa Uganda, Kampala imeshindikana. Amenitajia hospitali za nje ya mji, ametibiwa imeshindikana. Yule bwana alikuwa akikaa, kaja na familia yake yote hapa. Anasikia tumboni kama kuna moto unawaka, hana vidonda wala nini. Sometimes tumbo linajaa. Ni mtu mwenye pesa na uwezo mzuri sana. Kaja na ndege na watoto wake na familia yote alikuja. Yule bwana kuanzia mtoto mtoto mtoto, yani hakuna mtu anayekaa na mke. Hakuna mtu anayekaa na mke. Matatizo yao yote yanafanana. Mungu kajalia tu ana neema. Alikuwa na viwanda vingine vimeanza kuharibika na kadhalika. Yule bwana amekuja hapa. Wallahi nimeshangaa sana. Kachukua mafuta karibu ni chupa 20. Chupa 20 kachukua. Nimeshangaa sana ndugu zangu. Ni mambo yaliyotokea jana hapa. Sitaki hata kuyasema, ni aibu. Kwa kweli uchawi uko. Uchawi uko. Uchawi uko. Yule Mganda jamani, familia yake na yeye mwenyewe. Nikampa mafuta haya, amechukua chupa 20 na alhamdulillah yeye mwenyewe aliona aliyotokea hapa, ameona na amefurahi sana, amesema tayari niende Kampala. Sitaki kueleza aliyotokea. Lakini nataka niseme watu wanaloga, na Mungu atulinde na kuepusheni nyinyi na mimi na uchawi. Na Mungu atulinde hivyo hivyo. Ndugu zangu, kuna watu wanalogwa mpaka maisha, familia yote inakuwa na migogoro kila siku. Hata unaingiza milioni 100 kila siku, uingize milioni 100. Kuna watu wanaingiza hizo pesa kwa siku 100 anaingiza, lakini hana furaha na ile pesa. Maradhi hayamwachi, hospitali wakipima waoni ugonjwa, anashindwa kushiriki tendo la ndoa na mkewe, ndani unakuwa unasikiliza kama kuna kero, magomvi ya nyinyi kwa nyinyi, Maumivu makali ya kichwa, mgongo, miguu, vitu vinatembea mwilini. Hizi ni dalili za mtu aliyelogwa. Na ninavyosema hivi, mimi ni mzoefu, nakuja napokea watu wa aina mbalimbali hapa. Ni mzoefu wa kutosha. Mafuta haya ni mafuta ya aina yake. Watu walioko mbali tunawatumia, ichupa ni shilingi 20,000 chupa moja. Lakini nataka nirudie tena, kuna watu wanafikiri sisi tuko hapa tunanadi biashara. Mtu mwingine anakuambia, "Shehe, nataka nije nikuungishe wewe ninunue mafuta." Mimi sihitaji uniungishe. Nimekwambia nataka uniungishe. Mimi aje mtu mwenye matatizo, na ndio mtu akija bila matatizo simpi. Uje una matatizo ndio nakupa ya mafuta. Na unieleze tatizo lako. Mimi ni tabibu bwana. Mimi ni tabibu. Na kutibu kwa kutumia mafuta haya. Unaweza kutumia mawili, matatu, manne, matano. Inategemea tatizo lako. Ndio maana nikasema nipigie simu kwanza unieleze. Simu yangu hiyo. Watu wa mikoani tunawatumia kwa basi, yatakufikia mafuta shilingi 20,000 chupa moja. Ndugu yangu wa Mbeya huko nimekutumia, kesho utayapata inshallah. Ndugu yangu wa Mwanza nimekutumia, kesho utayapata inshallah. Mlioko Dar es Salaam tuko Magomeni Kagera. Njooni Magomeni Kagera, shuka pale Oilcom. Kuna petrol station ya Oilcom. Ukishuka pale petrol station ya Oilcom, nipigie simu yangu hiyo iko kwenye WhatsApp yako. Au watu wa mikoani, nipigie uko uliko mkoani, nieleze tatizo lako, mimi nitakutumia. Mtu yuko nje ya nchi, Afrika nje ya nchi, Ulaya, Amerika, Uarabuni, tumia WhatsApp hiyo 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 namba Voda. Ulio Tanzania usitumie WhatsApp. Nje tumia WhatsApp namba hiyo ya Voda. Muda wowote 24 hour. Mimi sina kiburi kwenye kupokea simu, lakini unaponipigia nieleze neno la maana. Sio unanipigia simu kwa sababu hii simu moja wewe unapiga na mwenzako anaitaka apige. Nieleze kwa ufupi, nikuelewe, nikusaidie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Jana nimepigiwa na mama mmoja kutoka Arusha. Yule mama yuko Arusha Usaliva, alivyoniambia. Machozi tu yalinitoka. Wallahi na hapa. Machozi yalinitoka. Alichukua chupa mbili, nikamwambia kwa jinsi ulivyonieleza mimi nakuongeza chupa ya tatu. Sisemi kwamba nawaongeza watu wote, mtu asije akachukua advertise hiyo. Wala mama kuniomba. Lakini mimi tu nilivyoguswa nikasema hapana, huyu mama kweli anaumwa mumewe. Na mama kama unanisikiliza, inshallah mume wako Mungu atamponyesha. Mimi sina uwezo kumpa, lakini mafuta matukufu na kwa uwezo wa Mungu biidhnillah inshallah. Natoka jana, hata kama mama sio Muislamu ni Mkristo, lakini namuombea dua. Ninamuombea dua japokuwa ni Mkristo, Mungu amponye arudi katika maisha yake. Mama anasema mumewe alikuwa na kazi zake nzuri zamani, anafanya kazi. Mwanaume ameparalyze mwili wote, umekufa ganzi. Yuko kitandani tu amelala, hasemi, choo hapo hapo, chakula wamlishe, hawezi kukoga, mkogeshe, everything, kila kitu. Subhanallah. Mungu kampa mtihani sana mama. Tumuombeeni dua yoyote anayesikia mwana muombee dua mama, mume wasimame. Nikamwambia mama, huyu mumeo ana jini maiti. Kwa sababu nimeshawahi kukaa Arusha, huo uchawi Arusha upo sana. Nimeshawaletewa watu zaidi ya watatu wa namna hiyo. Ana jini maiti. Nimemtumia mafuta haya. Na naomba mama uwe mkweli, kama mume wako atasimama umempaka, niambie. Ana jini maiti. Nikamwambia mama, paka mpaka huyo mafuta. Alichukua chupa mbili, machozi yalinitoka mimi alivyonieleza. Anavyopata adha mama na maumivu. Nimemtumia. Kwa ndugu zangu, watu wanaloga. Hiyo ndio kawaida ya jini maiti. Akimwingia mtu anakauka tu amelala, yani kila kitu ni hapo hapo. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atusaidie. Na dalili nyingine ni mtu kuharibikiwa maisha tu, ndio kazi ya uchawi, kuharibu maisha. Upati maisha, kila ukitafuta uyapati. Kila ufanye. Sasa jitahidi kupaka mafuta ya nuru. Mungu ameyataja ndani ya Qur'an. Nuru juu ya nuru. Ndio haya, hii ni zeti mubaraka. Ni baraka kwa mwanadamu anayopaka mafuta. Mimi niwashukuru sana. Tutakutana tena kesho, ni siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu atukutanishe kesho kwa idhini yake, kwa huruma yake, atuamshe salama na tulaze salama. Na tusiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Nawapenda sana Waafrika na Watanzania na hata wazungu na Waarabu wote nawapenda. Sote ni wana wa Adamu. Hakuna damu ya Mkristo wala damu ya Muislamu. Haipo. Ni chuki za kijinga tu za watu wapuzi.
Hakuna damu ya Mwafrika wala ya mzungu, damu yote nyekundu, iwe ya mzungu, ya Mwarabu, ya Mwafrika, ya Muhindi, ya Mkristo, ya Muislamu, yote nyekundu. Na hakuna damu ya Muislamu wala damu ya Mkristo. Damu ni damu na ina haki ya kuheshimiwa. Ina haki ya kuheshimiwa. Kwa hiyo naomba sana Mwenyezi Mungu atujalie uchaguzi upite salama. Tusiingie kwenye dhamana, kwenye dhima ambayo si mzuri. Polepole narudia tena, polepole narudia tena, polepole narudia tena, pole wa pole. Iko siku utaitwa haraka haraka. Na haya nakwambia polepole, wallahi utajuta. Rudi nchini, iombe radhi serikali yako na chama chako, umekikosea sana. Omba radhi, tubu, endelea na maisha mengine. Lakini hayo ambayo umeng'ang'ania hayakusaidii kitu. Hayo unagombana nani sasa? Unagombana na nani? Watanzania, mzomeni Polepole, hafai. Mzomeeni Polepole, mkataeni kwa mikono mwili, afai. Yule kilaza mmoja anasema wewe Mwaipopo umeishiwa. Kwani nikiishiwa wewe inakuhusu nini? Au Mwaipopo unaona Polepole ameongea mambo ya maana, ndio maana amejibiwa na watu wa maana kina Rostam. Nani kakwambia kaongea mambo ya maana? Nani kama anaongea mambo ya maana? Aongee maana, asiongee maana, mimi sio kazi yangu. Mimi kazi yangu ni kusema yale naweza kusema na kusema ninayo. Unakuwa na akili kama za Luhaga Mpina bwana. Unajua kuna watu wengine ndio wanashangaa. Yaani mtu anakuwa na uroho wa madaraka mpaka anafanya mambo ya ovyo tu. Nikuonesha wazi kwamba kuna watu wasaliti wengi ndani ya chama na serikali. Huu ndio kweli. Mfano mtu kama Luhaga Mpina, si alikuwa msaliti? Ni wazi ni usaliti tu ule. Haiwezekani wewe utoke upinzani, utoke chama hiki uje hiki tena, unatoka huku baada ya kuachwa kwenye ubunge umetemwa. Sio kwamba unatoka kwa umetoka umetemwa, unakuja huku wetu unataka urais. Hivi kwa akili ya kawaida kweli jamani, utoke kuchezea Simba, kuchezea Yanga, mtu mwenye akili timamu unaacha kubaki pale hata kushangilia wachezaji wenzako, unatoka unaenda kutafuta timu ya Tukuyu Star huko. Ukifika mbio unaenda wilayani Tukuyu, unaenda kukaa kule unacheza, unaenda kuchezea milango ya Tabora hata isikiki, au Majimaji ya Songea, choka mbaya watu wote. Sasa ni mchezaji kweli, si umefilishika? Ndio hawa kina Luhaga Mpina. Na maadui wako wengi watajitokeza tu kwa tamaa ya uloho wa uongozi. Yaani mtu anataka aonyeshe kama uongozi kaumbiwa yeye tu, wengine ah. Wewe umekosa ubunge, si uvumilie. Labda rais chama chako kitakufikiria mamlaka mengine. Kama hakuna si basi. Hivi nyinyi, mimi niwaulize wa Tanzania, namaliza na hili. Najua Watanzania kweli hata uelewa wetu baadhi yetu ni mdogo baadhi. Hivi nyinyi mnafikiri kwa CCM ilivyokuwa imejipanga na serikali yake mnaweza mkaiondoa? Tufikiri, tuseme ule ukweli wa Mungu. Wameshindwa makomrade kama kina Edward Lowassa. Wameshindwa kina Fredrick Sumaye. Wameshindwa kina Kingunge Ngombale Mwiru, alikuwa na kadi sijui namba 5 sijui namba ngapi ndani ya chama. Kingunge anaijua CCM nje ndani. Ngombale Mwiru meno yote yaling'oka kwa ajili ya chama, lakini alishindwa kuiondoa serikali. Kina Edo walikuwa ni watu wenye mapesa, wanagawa mapesa, wenye ushawishi, wanaijua siasa, makomrade. Lakini kafanya mpaka ameshindwa, akaamua kurudi kurejesha majeshi, akasalenda. Itakuwa Luhaga Mpina. Kina Maalim Seif Sharif Hamad, makomrade wale wamekaa na Mwalimu Nyerere meza moja, wanakula na kunywa. Itakuwa Luhaga Mpina mtoto wa 75 76. Itakuwa Polepole mtoto wa mwaka 82 83, Polepole Alfred Polepole. Itakuwa wewe unajitekea, unacheka mwenyewe, unajificha kwenye kidole chako mwenyewe. Yaani unafanya hivi alafu unajificha, unasema sionekani kwenye kidole. Ndio akili za Polepole, ndio akili za Polepole. Kwa hiyo mimi ninachotaka niwaambieni, hawa watu wa Zalaulini, hawa ni fitina tu. Mimi naiombea serikali yangu na lazima niipende serikali. Kwa mimi uniambie chochote, serikali lazima niipende. Na kama sitoipenda serikali ni mnafiki na ni msaliti. Sababu mimi ni mtu wa dini, nitaichukia serikali kwa lipi? Na nitawahamasisha wote wa dini zote tupende serikali. Na ikiondoka hii ikija nyingine tutaipenda.
Ndio serikali inatufanya sisi tuwepo wa Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.